Na mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na familia ya Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo Mange wa Kimambi ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye gari, Mama Dangote akiwa anakagua moja ya mjengo ambao unaendelea kujengwa pale Madale. Sasa Mange wa Kimambi baada ya kuiposti moja ya video hiyo amekuja na kuizodoa na kuivua nguo familia hii ya Diamond Platnumz, huku mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa familia hii wakimwandama vikali sana baada ya kuja kuandika moja ya caption hii hapo fupi tu. Alikuja akasema kwamba hii familia kwa show off tu hawajambo jamani. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Mama mtu ndo amekumbuka kujenga sasa hivi jamani. Mama mtu ndo amekumbuka kujenga sasa hivi, yani Mama Dangote naambiwa ndo kakumbuka kujenga sasa hivi. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi, kisha akaweza kushare moja ya video hii hapa.
Mama Dangote inakaa anafanya balaa hapa Madale, si anafanya vitu gani mimi sielewi. Inaonekana kuna jambo nalifanya hapa Madale. Mama Dangote inakaa anafanya balaa hapa Madale, si anafanya vitu gani mimi sielewi. Inaonekana kuna jambo nalifanya hapa Madale.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo Mange Kimambi amekuja akaendelea kuisema familia hii ya Diamond Platnumz. Na umemsikiliza Diamond Platnumz, unaambiwa Mama Dangote kuna kitu ambacho anakifanya hapa Madale, sijui ni nini, lakini kuna jambo ambalo anaendelea kulifanya hata Diamond mwenyewe hafahamu ni jambo gani. Sasa Mange Kimambi baada ya kutazama video hiyo akaja kuandika caption kama hii hapo, akidai ya kwamba familia hii ya Diamond Platnumz, familia ya Mama Dangote wanapenda sana show off, sijui ni kwa nini. Mama mtu ndo kakumbuka kujenga kwa muda huu, yani akiwa na umri mkubwa kabisa, jioni jioni hii ndo naambiwa akakumbuka kujenga. Lakini sasa baada ya caption hiyo ya Mange Kimambi kuiandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, maoni yamekuwa tofauti na kile alichokiandika Mange Kimambi. Kiukweli wamekuja na kuendelea kumzodoa kinomanoma baada ya kuiandama sana familia hii ya Diamond Platnumz. Huyu hapa akaja akasema kwamba tulia na maisha yetu, tulie na maisha yetu, wenzetu wameshafanikiwa jamani. Tutulie tuache mbambamba. Lakini huyu hapa akasema ndio maana hunenepi kuto kufuatilia maisha ya watu. Sasa hiyo video inakuhusu nini hapo wewe? Unaambiwa Mange Kimambi ndio maana hanenepi kuto kufuatilia maisha ya watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hela zipo, shida ipo wapi? Mtoto wa kiume, mtoto wa kike tafuta hela, Jumapili sio siku ya kufua nguo. Dada tafuta pesa, unaambiwa Jumapili sio siku ya kufua nguo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwache afanye ya kwake, wewe inakuhusu nini dada kwani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba onyesha na wewe aliyojenga mama yako, akaweka emoji za kucheka akasema motherfucker. Unaambiwa dada wa taifa, hebu tuonyeshe wapi mama yako mzazi, mama yake na Mange, mama yake na dada wa taifa alipojenga, tuonyeshe basi hata kidogo. Lakini huyu yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba acha kufuatilia maisha ya watu, kutwa unashinda kwenye peji zao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama sio show off ungepata wapi cha kuposti? Hebu kojoa ukalale. Yani kama wasinge show off ungepata wapi nguvu za kuwazungumzia? Ungepata wapi kitu cha kuposti, dada ya taifa? Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwake na yeye akisema kwamba unachekesha sana yani wewe. Imagine leo ingekuwa ni mama yako ndo amejenga nyumba, au umevuta bangi wewe. Kama usingeposti. Najua kwa kielele chako umenunua kigari chako tu hapo juzi, umetupostia kila aina ya nguo ukiwa unapanda kwenye gari lako. Kwa nini wao wasiposti wakati wamejenga nyumba? Wakati wamejenga nyumba ya mapesa mengi. Ni huyu hapa yeye akaja akasema kwamba unachekesha, yani unachekesha, yani huyo mama ajenge leo wakati ana nyumba kibao, au unavuta bangi wewe? Maana kuna muda hata sikuelewagi kabisa dada.
Huyo mama wa Dangote ni wa kujenga leo nyumba wakati ana mijengo kibao, au unavuta bangi? Maana kuna kipindi dada wa taifa watu wanadai hawakuelewagi kabisa kwa kile wanachokizungumza. Lakini huyu akaja akasema kwamba dada wa taifa akamjibu akasema kwamba usiamini kila kitu unachokiona Insta. Kaka emoji za kucheka sasa ni ya kwako wewe. Mwambiwa usiamini kila kitu ambacho unakiona Insta. Lakini huyu naye akaja akamtagi huyu akasema kwamba inawezekana anavuta kweli huyu dada, inawezekana bangi anazivuta kweli kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba wewe unajiona ni nani kwanza kuwachamba mama za wenzako. Lakini huyu hapa, huyo mama kama ana nyumba chache ni 50 kozi Kigoma tu ninazozijua mimi ni 3. Unaambiwa mama Diamond Platnumz kama ana nyumba chache basi zitakuwa ni 30. Lakini unapigwa mwingi sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani kujenga pia kuna limited jamani. Unaambiwa kujenga kwani kuna limit. Lakini huyu hapa show off zenyewe, show off zenyewe unahisi ni show off za 40 tu, uongo mtupu hapo, hamna nyumba wala nini. Kwa kweli maoni ni mengi kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi, pointi zimekuwa ni nyingi, watu wameshusha maoni yao, na nakusiandika maoni yako hapo chini, kila alichokizungumza Mama Dangote na alichokizungumza Diamond Platnumz na alichokizungumza Mange wa Kimambi ambaye ni dada wa taifa na mabaadhi ya mashabiki mbalimbali ambao wameweza kukomenti. Na andika komenti yako hapo chini, tutaipitia hapo baadaye.